Outside nchi ya Kenya, unakaribishwa kuwatch Aviation TV pale YouTube, pale Jesus Teaching Ministry Facebook, na unaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama ilivyo ada, studioni siko peke yangu, niko na mwenzangu, na mimi ninaitwa Ororo Daughter Evelyn Minage. Ninakukaribisha, karibu umakinike.
Amen. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, wewe mtazamaji na pia msikilizaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni tumaini yangu kwamba umesema amen. Nikikabisha katika ibada leo asubuhi, tukajifunze siri za kubarikiwa. Maana unaona kwamba kuna wengi hapa duniani ambao hata wengine ni Wakristo lakini wanateseka, wanahangaika, eh? Ni kama they are living in hell on earth, eh? Na haya igali ni Wakristo na wanasema wameokoka, lakini zile shida wanapitia mpaka wanahurumia. Kumbe kuna siri wengine hawajajua. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 11, wale wamejua hizi siri za ufalme wa mbinguni, hao ndio watabarikiwa, wataongezewa baraka, watakuwa nazo teletele. In fact, hao watu ukiwaangalia utaona ni kama yani they are living in heaven on earth. Sababu nini? Wako na utajiri, wako na afya, maisha inaenda vizuri, wako na mambo mazuri. Sababu nini? Wamejua siri za ufalme wa mbinguni. Lakini Yesu akasema katika the same verse, Matthew chapter 13 verse 11, wale hawajajua hizo siri hata ile kidogo wako nayo watanyang'anywa. Unaona? Kwa hivyo ni muhimu ujue hizi siri ili usiteseke hapa duniani. Mungu hakukuumba uteseke, hakukuumba uishi kwa masikini ama kwa magonjwa. Hapana, ni adui anasababisha. Kwa hivyo karibu sana tukajua hizo siri na ili tukaze kuleta, you bring the heaven on earth, we bring heaven on earth. Tunasema Bwana Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ushuke na litendeke hapa duniani kama inayotendeka mbinguni. Kwa hivyo karibu sana tuka bring hell on earth in your life ili ufurahie maisha. Tumekuja chini ya upako ya baba yetu Apostle Peter Manyuru ambaye ndiye Musa na ndiye Joshua wa kizazi hiki. Ukisikia anaitwa Musa ni sababu kuna siri amepewa, kama vile Mungu alipewa Musa alipewa siri na Mungu huko mlima Sinai, akaambiwa enda waambie Waisraeli hizi siri, na kweli watakombolewa watoke Misri waingie katika nchi ya Kanani. Na kweli walipowajulishwa hizo siri walikombolewa wakatoka Misri, nchi ambayo ilikuwa ya mateso, ya kuteswa, ya kukandamizwa, wakaingia nchi ya Kanani, nchi imejaa maziwa na asali. Hata wewe kila Umisri umewekewa na maadui na wachawi na waganga, hiyo Misri ya magonjwa, Umisri ya umasikini, Umisri ya kukosa ndoa, hizo zote Umisri unaenda kukombolewa leo, uingie katika Kanani ya baraka. Karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji, na pia ni vizuri tusaidie, upigie rafiki yako simu, umwamshe, umwambie fungulia runinga yako, fungulia Aviation TV, fungulia redio yako Aviation FM. Hata wale wanatazama kupitia Facebook na kupitia YouTube, ni vizuri pia ukashie kwa wengine ili nao pia wakajue hii siri na tukombolewe wote, kama vile unaona Waisraeli waliamshana wote wakatoka wote, hakuna mmoja aliachwa huko Misri. Pia lazima sisi wa Kristo tuwe our brothers keeper, tuamshane wote ili wote tukombolewe na tufurahie maisha. Karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji. Amen.
Kweli kweli kabisa, Pastor Mbugua, umesema vizuri. Tutoke katika Umisri, kwa sababu umaskini ni Umisri, magonjwa ni Umisri. Na asubuhi ya siku ya leo, Pastor Mbugua, umeamka namna gani?
Nimeamka salama.
Yes.
Nashukuru Mungu maana kwa mkono wake ingawa mimi nililala, lakini Mungu hakulala.
Ni kweli.
Alikuwa amenishikilia kama vile mzazi anashika katoto kake hivi, ndio Mungu alinishika.
Ni kweli.
Amenibeba, amenibeba mgongoni.
Kakubeba mgongoni kabisa.
Amenibeba. Ndiposa namshukuru.
Ni kweli. Na naona kweli kupitia hiyo tabasamu, ni kweli kabisa Mungu alikubeba vizuri na ukaamka vizuri. Vile vile hata mimi niliamka vizuri, niko mzima, watoto wako wazima. Na maandiko yanasema ya kwamba aliye na mwana hakosi ushuhuda. Niko na ushuhuda kwa sababu nimeona siku njema, ninapumua hewa safi ambapo sijamlipa Mungu kitu. Ni kwa sababu ya neema zake na mapenzi yake. Ndiposa tunamshukuru. Kwa hivyo ningependa tu Pastor Mbugua tukaweze kwenda kwa maombi, tualike uwepo wa Mungu, maana maandiko yanasema ya kwamba and if you ask anything in my name I will do it. Kwa hivyo ninaomba tu tukaweze kuingia kwa maombi, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kabla tujaanza chochote, tualike uwepo wa Mungu, tualike Roho Mtakatifu ili akaweze kwenda nasi na sisi. Amini, tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Jehova El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Mungu wa Apostle Peter Manyuru, tazama asubuhi ya leo Mfalme, kama vile unavyosema kwamba tukikuomba jambo lolote utatenda. Baba, tunaomba kama Musa Bwana alisema ya kwamba bila wewe, bila nguvu zake, bila neema zake hangeweza kwenda. Ndiposa hata sisi Mfalme tunaomba ya kwamba bila Roho wako Mtakatifu, bila malaika wako, bila nguvu zako Baba hatutaweza. Tunaomba tu kaweze kuachilia nguvu zako takatifu hapa studioni Mfalme, na nakamata kila maroho zote za kuzimu, maroho za confusion, maroho za kusahau, maroho zote za usingizi kwa mpenzi msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo, na zikemea zote katika jina la Yesu Kristo. Baba, wachilia malaika wako, wachilia nguvu zako Baba, wachilia uwepo wako. Tunapoanza tuanze na Roho Mtakatifu, tuendelee na Roho Mtakatifu na tumaliza na Roho Mtakatifu. Baba, tenda kwa sababu nguvu na mamlaka ni zako, na ushukuriwe milele kwa sababu wewe ni mfalme, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen. Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji mahali popote ulipo, tunapoingia katika mada ya siku ya leo, tukiwa katika Great Sunday, Mega Sunday ya Empowerment Season, ningeomba tu mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor James Mbugua akaweze kutuingiza kwa mada ya siku ya leo, topic ya siku ya leo kwa undani, ili ukaweze kuelewa mada gani tunaongelelea, topic gani tunazungumzia na utafanya namna gani. Karibu, ubarikiwe. Karibu Pastor Mbugua.
Asante sana, asante sana. Vile msema ya kwamba tuko katika grand final Sunday na today ndio the D-Day ya kutia wakfu ama kupewa empowerment.
Yeah. Mm-hmm.
Tunaona kutiwa nguvu.
Mm.
Maandiko yanasema ya kwamba wale wanaomtegemea Mungu wanapewa nguvu mpya, wanapaa angani kama tai.
Yes. Nde tanka tai.
Kwa hivyo leo ndio D-Day ya kutiwa nguvu katika maisha yetu, na katika wiki hii ili tukatiwe nguvu, tunatiwa nguvu katika familia zetu, maana kila mtu ako na familia, na ili familia zetu tukainuliwe na kupitia familia zetu tukaende mbali. Kwa hivyo topic wiki hii ni dedication of families. Tunatia wakfu familia zetu, na tunaomba kia kuhusu family. Family ni nini? Familia ni mahali ambapo kuna baba na mama na watoto. Hiyo ndio inaitwa nini? Family. Na pia zaidi inaitwa nuclear family. Pia kuna familia ingine ambayo ni extended family ambayo inahusisha aunties, uncles, cousin, grandfather, yote pia ni familia. Kwa hivyo ni familia pia ni mahali ambapo watu wanashare a common ancestor, wanashare babu mmoja, nyanya mmoja, hiyo ni familia. Kwa hivyo kila mtu ako na familia, especially huyo mtu ambaye ako na bibi ama na bwana ako na familia mbili. Kwa nini? Ile familia ambayo uko na mke wako na watoto, hiyo ni familia. Na pia kuna ile familia ambayo umetoka ya baba yako na mama yako. Kwa hivyo tunaongea kuhusu familia aina mbili, na hizo ndizo tunatia wakfu. Ndiposa topic ni dedication of families. Kwa nini tunatia wakfu familia zetu? Ni sababu dunia imejaa uovu. Kuna watu tumezingirwa na wao huko vijijini, hao majirani, wengine kazini, na hao wengine wao wanatuonea wivu. Kama vile unaona ya kwamba Kain aliona wivu sababu ya Abel, akachukua jiwe akamuua. Kwa hivyo kuna wengi wanaonea familia zetu wivu, wanatafuta vile wataziangamiza, aidha wamalize familia zetu, wachukue shamba, wachukue mali. Unaona, ndio unaona ya kwamba duniani kuna hatari, sababu unaona ya kwamba hao maadui wanatumia nguvu za kishetani. Mtu anaenda kwa mchawi, anaenda na buzi, anaenda na dume kuroga familia yako. Ndiposa unaona kwamba shetani anaanza kushambulia familia yako. Kwa hivyo ili tuokolewe, unaona vile tunashambuliwa kiroho kupitia uchawi, kupitia uganga, pia nasi tunaenda kwa Mungu ambaye ndiye Mungu wa miungu yote, na pia Mungu ni roho. Kwa hivyo anaona hizo maroho zinazotumwa kwa maisha yako ama familia yako. Ndio tunatia wakfu familia zetu. Topic ni dedication of families. Dedication ni nini? Dedication ni dhabihu ya kuchinja ili kutakasa kitu ama mtu ama familia, ili kuweza kuikabidhi kwa Mwenyezi Mungu akailinde na akaitumie kwa manufaa yake. Kwa hivyo tunapo dedicate familia zetu, hata waturoge, hata waroge familia yako, haitarogeka. Sababu nini? Iko mikononi mwa Mungu. Hebu sikia katika Leviticus chapter 27 verse 28 inasemaje?
Leviticus chapter 27 verse 28. The Bible says, but nothing a man owns and devotes to the Lord, whether a man or an animal or family land, may be sold or redeemed. Everything so devoted is most holy to the Lord.
Ehe, unasikia? Hakitauzwa, hakitaharibiwa, hakita Kitu chochote ama familia yoyote ambayo imetiwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu ni takatifu sana. Ndio naona Mungu anaiwekea ukuta na pia anaijaza utukufu. Ukiangalia kwa mfano familia ya Esther na Wayahudi walikuwa katika hatari. Ukisoma katika Esther chapter 7 verse 14 inasemaje? Esther chapter 7 verse 4, anzia verse 4 kwanza, ili uelewe ya kwamba kuna wengi familia zao zimeuzwa. Ndio maandiko yanasema hakitauzwa, hakitakombolewa. Inamaanisha kuna watu wanauza familia yako kwa shetani, wanauza familia yako kwa mchawi ili iangamizwe. Hebu sikia Esther chapter 7 verse 4.
Esther chapter 7 verse 4. For I and my people have been sold for destruction and slaughter and annihilation. If we had merely been sold as a male and female slaves, I would have kept quiet because no such distress would justify disturbing the king.
Umesikia? Maandiko yanasema mimi na familia yangu tumeuzwa kuangamizwa.
No.
Unasikia? Ni Esther anasema mimi na familia yangu, mimi na watu wangu tumeuzwa kuangamizwa.
Yangu.
Kwa nini namaanishaje? Sababu kuna adui amechukua hatua akaenda kuuza familia yao, kuuza familia yao ili wakaangamizwe. Mimi na jamii yangu tumeuzwa kuangamizwa. Hata sasa hivi tunaongea, kuna wengi familia zao wanalia. Kwa nini? Wameuzwa kuangamizwa. Ukisikia mtu amechukua nguo ya familia yako, ameenda nayo kwa mchawi, ameenda ametoa sacrifice, ametoa kuku mweusi, ametoa buzi, inamaanisha kwamba ameuza familia yako iangamizwe. Na hapo sasa ndio shetani anakuja kushambulia familia yako. Hebu sikia kwa mfano, ukisoma katika Esther chapter 3 verse 8, iliuzwa namna gani? Kuna ukisikia familia yako iko na shida, ujue kwamba kuna mtu amehusika, kuna adui somewhere ameenda kuuza familia yako, ameuza kwa shetani. Na unajua shetani kazi yake nini? Wakati mtu anaenda kwa mchawi kuroga familia yako, shetani anakuja na fujo, sababu amechinjiwa kuku mweusi, amechinjiwa dume, anakuja na fujo kuja kuharibu hii familia. Hebu sikia Esther chapter 3 verse 8.
Esther chapter 3 verse 8, the Bible says, Then Haman said to King Xerxes, there is a certain people dispersed and scattered among the peoples in all the provinces of your kingdom, whose customs are different from those of all other people, and who do not obey the king's laws. It is not in the king's best interest to tolerate them. Verse 9, if it pleases the king, let a decree be issued to destroy them, and I will put 10,000 talents of silver into the royal treasury for the men who carry out this business.
Unasikia ati kama inapendeza mfalme, itolewe amri kuwaangamiza, nami nitaweka talanta 10,000 za fedha katika hazina ya mfalme kwa ajili ya watu watakaoshughulikia jambo hili.
Yes.
Unaona mpaka anatoa fedha 10,000 talents ili hiyo familia ya ni familia nani?
Iangamizwe ya Esther.
Ya Esther. Na Esther hana ubaya. Ndio unaona wengi familia wengi hawana ubaya, lakini kuna mtu anagharimika, anasema, anaambiwa na mchawi, leta dume, leta buzi ili kuangamiza. Ama namna gani?
Ni kweli kabisa Pastor Mbugua vile unasema, kwa sababu unapata hizi familia, unaweza pata kuna familia fulani iko tu pale, topic ya hiyo familia ni magonjwa. Unapata yani kama ni visirani viko tu kwa hiyo familia. Kwa sababu gani? Vile Pastor Mbugua amesema, mtu ametoa sadaka ili kuangamiza hiyo familia. Unapata kuna familia ingine kitu ambacho kinatawala kwa hiyo familia ni uendazimu. Upate watoto wamesoma vizuri, vijana wamesoma vizuri, wasichana wamesoma vizuri, but spirit ya madness ndio ina control hiyo familia. Ni kwa sababu gani? Adui ama mchawi alichukua sadaka akapeleka kwa madhabahu ya kishetani, kama vile in the book of 1 Corinthians chapter 10 verse 20. Biblia inasema ya kwamba no, but the sacrifices of pagans are offered to demons, not to God, and I do not want you to be participants with demons. Unapata kwamba vile hao wachawi wamechukua sadaka wameenda kuweka kwa madhabahu ya kishetani, wananena na wanaita majina ya watu wa hiyo familia na wanasema hii familia ya fulani isiwahi enda mbele, watoto wasiwahi nawiri. Utapata kwamba katika hiyo familia wasichana wanaolewa wanatoka, ama wasichana wanaolewa, wakiolewa mabwana zao wanakufa. Vijana wakioa mabibi hawakai kwa boma, wanakaa mwaka mmoja, mwaka wa pili wanaenda. Ni kwa sababu gani? Hiyo familia iliuzwa ama ilitolewa sadaka kwa madhabahu ya kishetani. Yaani walitengeneza agano, covenant, evil covenant, yani walinena covenants mbaya kinyume na hiyo familia. Ndiposa unapata hiyo familia haiwezi endelea mbele. Familia ingine ni umaskini tu, familia ingine ni magonjwa tu, familia ingine ni delay tu. So unapata usipopata dhabahu ambalo nina suluhisho la ambalo utaenda kuweka pale sadaka yako ili utie wakfu familia yako itoke katika maangamizo. Hiyo familia itaishi katika kilio, itaishi katika maombolezo, itaishi katika shida, itaishi katika umaskini. Na ndiposa mtumishi wa Mungu alipewa ufunuo na Mwenyezi Mungu ya kwamba hii kutia wakfu, watu watie wakfu familia yao. Na wakati unapotia wakfu familia yako ni kutengeneza agano, yaani hakuna maagano maovu yatatawala familia yako. Yaani ukitia wakfu ni kumaanisha kwamba unakabidhi hiyo familia kwa Mwenyezi Mungu, kwa mikono ya Mungu, ili magonjwa yasiandame familia, ili delay isiandame familia, ili uendazimu usiandame familia. Ni kumaanisha kwamba unatia wakfu for protection, kwa kulinda. Yaani unakabidhi Mungu hiyo familia ailinde na moto wa Roho Mtakatifu, yaani aachilie angelic protection from heaven. Ama namna gani, Pastor Mbuga?
Ni kweli, sababu naona ya kwamba vile unaona kwamba kuna uovu mwingi, maana unaona ya kwamba huyu ni Haman anaenda kisirisiri kwa mfalme na anatoa mpaka 10,000 talents ili kuangamiza familia ya Esther na Wayahudi wote.
Yeah. Yeah. 10,000. Yeah. Esther. Yeah. Mm-hmm.
Lakini sasa Esther ni mjanja, alisimama kwa niaba ya Wayahudi akasema lazima nitumie ujanja, maana alijua sasa mfalme ataketi hivi wakati Wayahudi wanaangamizwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli. Mm-hmm. Wanaangamia.
Na ndivyo naona hata Wakristo wengi, Mungu ako katika kiti ya enzi na anaangalia tu Wakristo wakiangamizwa tu, sababu hafanyi chochote.
Mm-hmm. Hawafanyi chochote.
Lakini Esther alijua asipofanya kitu wataangamizwa. Ndio unaona Esther naye alienda kwa mfalme.
Mm-hmm.
Alipoenda kwanza, hata kabla hajaomba ombi lolote, aliandaa karamu.
Ehe. Mm-hmm.
Ukisoma Esther chapter 5 verse 8, Esther alienda akaandalia mfalme karamu kumfurahisha, ili atafute kibali, ili akienda kuomba ombi lake awe amepata favor from the king. Hata sisi wa Kristo, siri ni kwamba tunapoenda kwa Mwenyezi Mungu aokoe familia zetu, maana zitaangamizwa, hata zingine already zimeanza kuangamizwa. Kwa hivyo ili tukienda kwa Mwenyezi Mungu tusiende na kiherehere kwanza, twende tumwandalie karamu.
Mm-hmm.
Hebu sikia Esther chapter 5 verse 8 ili uelewe siri ni kwamba andalia Mungu karamu kwanza.
Ni kweli kabisa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji.
Hebu sikia.
Esther chapter 5 verse 8, the Bible says, if the king regards me with favor and if it pleases the king to grant my petition and fulfill my request, let the king and Haman come tomorrow to the banquet I will prepare for them. Then I will answer the questions, the king's questions.
Ehe, unaona? Kwa hivyo Esther hakukimbia kwa mfalme kumwambia, unaona, kuna mtu amefanya anataka kutuangamiza, tusaidie. Hakufanya hivyo. Kwanza alitafuta kibali. Na ili utafute kibali lazima uandalie Mungu sacrifice, a sweet aroma, umchinjie ili upate kibali.
Yes. Yeah.
Maana unaona Esther hakuandalia mfalme karamu mara moja, alifanya mara nyingi ili apate kibali.
Kibali.
Na alipopata kibali, hebu sikia Esther chapter 7 verse 3, alisema kama leo nimepata kibali, hii ndio ombi langu, okoa familia yangu. Hata wewe leo usikimbie kuomba Mungu kwanza, kimbia na dhabihu, maana hata Mungu ni mfalme wa wafalme wote na ako na mamlaka ya kusimamisha uangamizi wowote. Hebu sikia Esther chapter 7 verse 3.
Esther chapter 7 verse 3. The queen Esther answered, if I have found favor with you, O king, and if it pleases your majesty, grant me my life. This is my petition, and spare my people. This is my request.
Hebu sikia, anauliza, kisha Malkia Esther akajibu, kama nimepata kibali kwako, e mfalme.
Mm-hmm. Kibali. Mm-hmm.
Unaona, kama nimepata kibali kwako.
Kwako.
Unaona, hakukimbia kuomba mfalme, alikimbia kumwandalia karamu. Akasema kama nimepata kibali sasa, hii ndio ombi langu, Tena kama inapendeza utukufu wako, nijalie maisha yangu, hii ndiyo haja yangu, pia uokoe watu wangu, hili ndilo ombi langu.
Langu.
Unaona? Sasa amepata kibali. Na ndio sasa mfalme alijudge in favor of Esther. Akasema nani huyo anataka kuangamiza? Nani huyo? Akaba sio mwingine, ni huyo ako hapa tu. Haman akashikwa akauawa. Maana ndiye alikuwa anataka kuangamiza Wayahudi. Hata wewe leo unapoenda kwa Mwenyezi Mungu na dhabihu, umwambie Mungu, naomba kibali uokoe familia yangu. Unapodedicate familia yako, wale wanataka kuangamiza familia yako, Mungu mwenyewe atafanya nini? Atawaangamiza. Maandiko yanasema anayekuchimbia shimo ataingia mwenyewe, na anayekubigishia jiwe itamrudia mwenyewe. Kwa hivyo kila maangamizi iko katika familia yako, ili kaweze kusimamisha ama kustop, siri ni kwamba dedicate familia yako. Utaona mambo itachange. Angalia Haman alikuwa anafurahi sababu Israeli itaangamizwa.
Itaangamia.
Lakini sasa ukisoma maandiko hapo chini, Esther chapter 7 verse 10, unagundua kwamba things have turned, wanasema the table has turned upside down. Wale walikuwa wanataka kuangamiza Wayahudi, hao ndio wameangamizwa. Hata wewe leo unapodedicate familia yako, kila maangamizi kwa familia yako, maangamizi ya magonjwa, maangamizi ya umasikini, maangamizi ya ufukara, maangamizi ya ndoa hazisimami. Hizo yote maangamizi itafika mwisho leo, maana ilisababishwa na huyo anaitwa nani? Haman. Hebu sikia Esther chapter 7 verse 10.
Esther chapter 7 verse 10. So they hanged Haman on the gallows he had prepared for Mordecai. Then the king's fury subsided.
Unasikia Haman ameangikwa. Na pia ukienda zaidi, wale walikuwa wamepanga kuangamiza Waisraeli, hao ndio waliangamizwa. Na mambo ikabadilika. Familia ya Esther ingeangamia. Kulikuwa maombolezi, maana wanaenda lakini sababu Esther alisimama kwa niaba ya Waisraeli, kwa niaba ya Wayahudi, kwa niaba ya familia yake, akatumia ujanja, akatoa sacrifice, mambo ilibadilika.
Kuisha.
Esther chapter 9 verse 22. Maandiko yanasema kilio cha Wayahudi ilibadilika kikawa kicheko, huzuni ikabadilika ikawa sherehe, maombolezi ikawa sherehe. Hata wewe leo, hey, nakwambia chukua hatua ya imani leo. Usikubali familia yako iangamie. Enda kwa Mwenyezi Mungu. Usishinde ukiomba, maana wengi nakwambia wameomba, Pastor Evelyn.
Yes.
Wameomba tangu jana mpaka Januari. Mungu wapinge wanaonipinga, shambulia wanaonishambulia, anaichimba shimo, aingie mwenyewe, baba baba, unasikia pa mzee ameenda. Unakaka Mungu kuja tusaidie, pa mama ameenda.
Ni kumaanisha ya kwamba Pastor Mbugua, wanaomba ndio, wanafunga, wanasema wameokoka, ni kweli wameokoka, lakini sasa hawaendi extra mile ya kumsababisha huyu Mungu afanye jambo. Naona ya kwamba umeeleza vizuri kwamba Esther hakuenda kwa mfalme bure. Alifanya kitu ambacho kilisababisha huyu mfalme akamsikiza Esther mpaka Esther akajua kwamba amekuwa na kibali kwa mfalme. Ndiposa mfalme akasikia ombi lake. Esther akamwambia, mfalme, ninaomba ikiwa unaweza nitendea hili. Na mfalme akaona ni kweli huyu mwanadada amekuja amelia na amekuja ametengeneza sacrifice. Ni lazima nimsikie, nimtendee haja ya moyo wake. Kwa sababu Esther na Wayahudi ilikuwa waangamizwe, lakini hicho kifo, hayo maangamizi, mfalme alirudi akapendua, ikaenda kwa wale maadui wa Esther. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba adui wako wakati anapokupiga vita, wakati anapeleka familia yako kwa madhabahu ya kuzimu, na wewe fanya jambo, kimbia kwa madhabahu, madhabahu ya suluhisho, enda na sadaka, enda umlilie Mungu, weke sadaka kwa hiyo madhabahu, ambie Mungu, kupitia hii sadaka mimi nimesimamia familia yangu, ninaomba ya kwamba Mungu nikapate kibali mbele zako kama vile Esther alipata. Hii familia yangu, maangamizi itoke kwa familia yangu, magonjwa yatoke kwa familia yangu, umaskini utoke kwa familia yangu, delay itoke kwa familia yangu, uendazimu utoke kwa familia yangu. Kwa sababu unapata haya mambo ndiyo mambo yanaangamiza familia nyingi. Vifo viko katika familia nyingi ni kwa sababu ya adui. Maana adui anakimbia kwa madhabahu na sadaka, na wewe unaenda kanisani, unaenda mikono miwili bila sadaka, unasema Mungu anajua vile niko. Ni kweli Mungu anakujua, lakini lazima ufanye kitu cha kutia Mungu kisirani ili akaweza kufanya kitu ili kulinda familia yako. Na unapofanya hivyo, ujue ya kwamba hiyo familia unapoikabidhi kwa mikono ya Mungu, Hakika Mungu anaenda kusikia ombi lako na akutendee haja ya moyo wako, aondoe magonjwa, aondoe vifo. Maana Pastor Mbugua, kuna familia zimetengewa tu kila mwaka wanazika.
Wameuzwa kuangamizwa.
Wameuzwa kuangamizwa kila mwaka. Ama ukiangalia kwa hiyo familia huwezi pata kasoro kwa hiyo familia. Utapata kuna mtoto ama kuna mtu ako abnormal, ako wazimu ama ni bubu.
Ako wazimu.
Ni kwa sababu gani?
Imagine.
Hiyo familia iliuzwa kwa madhabahu ya kishetani kuangamizwa.
Unaona? Sababu umeuzwa kwa gabi. Wengine nasukia kwamba vijana katika hiyo familia wakikuwa wakubwa, badala wawe watu responsible.
Yeah.
Mtu ako na familia, mtu anafanya kazi vizuri, unagundua kwamba kazi ya watu hapo katika hiyo familia ni pombe. Kila watu, yani familia mzima wote ni pombe, pombe, pombe.
Ni pombe.
Hakuna kitu wanafikiria. Mpaka yani unagundua sasa hii familia ni nini? Ni kuuzwa, imeuzwa kwa gamii.
Na imeuzwa,
Na ndio unaona maandiko yanasema vizuri sana katika Esther chapter 9 verse 22 inasema kama wakati ambao Wayahudi walipata nafuu kutoka kwa adui zao, na kama mwezi ambao huzuni yao iligeuzwa kuwa furaha na kuomboleza kwao kuwa siku ya kusherehekea. Unaona, kilio chao kilibadilishwa kikawa kicheko, huzuni ikabadilishwa ikawa furaha, maombolezi ikabadilishwa ikawa sherehe.
Amen. Furaha.
Sababu ya nini? Mtu mmoja anaitwa Esther alisimama akasema, sitakubali familia yangu iangamizwe, lazima nifanye kitu, sitaenda kwa mfalme mikono mitupu, lazima nitagulie na dhabihu.
Mtu mmoja tu. Kweli.
Na sababu ya hivyo Esther akapata kibali na mfalme akasimama kuokoa familia ya Esther.
Esther.
Hata Mungu mwenyewe anasema hivyo. Ukisoma katika 1 Samuel chapter 2 verse 30, Mungu anasema nitaheshimu wale wanaoniheshimu, lakini wale wanaonidharau nitafanya nini? Nitawadharau. Ndio unaona kwamba sacrifice ya dedication ni njia ya kuheshimu Mungu, ni njia ya kuabudu Mungu, kutafuta kibali aokoe familia zetu. Kwa hivyo hata wewe sahi sahi unapodedicate familia yako, umewekewa namba kwenye runinga, chukua tu imani, ambia Mungu, hata mimi nakuja kama Esther kwa ajili ya familia yetu, uokoe familia yetu. Maana unaona shida zile Wakristo wanapitia katika familia zao, 90%, asilimia 90 ya hizo shida zimesababishwa na maadui. Lakini tungetangulia kama Esther, hizo shida zingine hatungepata. Zingekuwa kama bouncing ball. Unajua bouncing ball ikirushwa kwa ukuta inagonga ukuta, inarudi.
Inarudi.
Kwa hivyo unaona tukidedicate familia zetu, Mungu anatuwekea ukuta. Anapotuwekea ukuta, hata wakirusha nini, kifo inawarudia wenyewe. Kumbuka vile maandiko yanasema Proverbs 26 verse 27 ya kwamba anayekuchimbia shimo ataingia mwenyewe, anayekubirigishia laana itamrudia mwenyewe. Kwa hivyo ili laana isisifike kwa nyumba yako, siri ni dedicate familia yako. Chukua tu imani, tuma dhabihu yako ya kudedicate familia yako katika paybill number 651447, account name JT. Mwambie Mungu, hii ndio dhabihu nakutolea, naomba nipate kibali uokoe familia yetu. Kila laana wametuma iwarudie wenyewe. Unaweza tuma kwa paybill number dhabihu yako ya kuchinja, Kama ni kondoo, kama ni mbuzi, kama ni dume, kama ni jiwabiri. Maana sisi Wakristo tunachinja kwa niaba ya sadaka. Unatuma value inafanana na hiyo dume, unatuma value inafanana na hiyo kondoo. Na sababu bali sio kizuizi, tuma dhabihu yako, seme Mungu na kuchinjia nipate kibali. Tuma dhabihu katika paybill number 651447, ama unaweza tuma kwa M-Pesa number 0701 03 6690, 0701 03 6690. Waambie Mungu natafuta kibali. Hebu sikia Esther, 1 Samuel chapter 2 verse 30 inasemaje?
1 Samuel chapter 2 verse 30, the Bible says, therefore the Lord the God of Israel declares, I promised that your house and your father's house would minister before me forever. But now the Lord declares, far be it from me, those who honor me, I will honor, but those who despise me will be disdained.
Unaona Mungu anasema wale watakao niheshimu nitafanya nini? Nitawaheshimu.
Nitawaheshimu.
Wale wanaonidharau nitakubali wadharauli. Wadharauli. Inamaanishaje? Maadui wakikushambulia, Kama umejua siri ya kuheshimu Mungu, Mungu atakulinda. Aseme no witchcraft, hakuna uchawi dhidi ya Yakobo, hakuna urogi dhidi ya Israeli. Sababu nini? Unaheshimu Bwana. Unaona? Sababu unaheshimu Bwana, Mungu atakulinda na familia yako. Kwa hivyo siri ya kuheshimu Mungu ni nini? Ukisoma Methali 3 mstari wa 9, kuheshimu Mungu ni kumchinjia dhabihu, kumtolea dhabihu ya kuchinja kwa ajili ya familia zetu. Maana amesema vizuri sana, wale wanaoniheshimu nitawaheshimisha, nitawalinda, nitawahifadhi. Hebu sikia Methali 3 mstari wa 9 inasemaje?
Proverbs chapter 3 verse 9, the Bible says, honor the Lord with your wealth, with your wealth, with the first fruits of your crops. Then your hands will be filled to overflowing.
Unaona, mheshimu Mungu kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako. Kwa hivyo tunamheshimu Mungu na dhabihu, tunaheshimu Mungu na matoleo, ili tumwambie Mungu, woi, tafadhali kuja okoa familia yetu, kuja linda familia yetu. Kumbuka ile familia ambayo bwana alikuwa OCS, bibi alikuwa mwanabiashara, walikuwa na watoto wangapi?
Yes.
5. Wamebarikiwa kubarikiwa mpaka wamenunua shamba, wakajenga mashoneti, wanajienjoy. Lakini siku moja mama alipokuwa anaenda hii merry-go-round, mwanamke mmoja akamuonea wivu. Akasema, unabadilisha nguo vile nataka, tutaona kule utaenda. Wivu ikamuingia, ile wivu ya Kaini.
Wivu ikamwingia.
Walipotoka hiyo merry-go-round, alikimbia kwa mchawi. Akasema nataka vile nitaangamiza hii familia. Mchawi unajua ni biashara.
Mchawi ni mchawi, ni biashara.
Akamwambia wewe kuja na buzi tuchinje na ukuje na 10,000. Alipoenda na buzi na 10,000, akapewa, akachinja buzi. Kichwa yake akaambiwa enda uchimbie kwa hiyo shamba yao.
Yes.
Alipoenda kuchimbia, OCS hata kama alikuwa na bunduki alianguka akakufa. Walipoomboleza, baada ya maombolezo, naye bibi naye akapatikana magonjwa. Naye ndio huyo akaenda Loere. Hakukaa muda mrefu.
Kumaanisha walikuwa wameshauzwa kuangamizwa.
Wameuzwa kuangamizwa. Lakini sababu hawajajua siri ya kuheshimu Mungu, ndio Mungu alisema shauri yao tu.
Wacha
Wacha dharauliwe, wacha waangamizwe. Sababu nini? Hawajaniheshimu.
Hawajaniheshimu.
Bwana OCS akakufa, bibi naye akakufa, the first son naye akaenda Loere.
Kumaanisha hiyo familia sasa ilikuwa imeisha.
Second son akasema, kuna kitu inaendelea hapa. Wacha niende kwa mlima kufunga na kuomba.
Kuomba.
Alipoenda kwa mlima kufunga na kuomba, tena akagongwa, akakufia huko.
Akagongwa.
Unaona? My people perish for lack of knowledge.
Knowledge, yeah.
What is that knowledge? Endea Mungu na dhabihu. Weka magano na Mungu. Psalms chapter 50 verse 5 inasema, nikusanyeni watu wangu ambao wameweka magano na mimi na dhabihu. Kwa hivyo kufunga na kuomba haikuokoa hii familia. Bado waliendelea kuangamia.
Kuangamizwa.
Lakini sababu ile roho imetumwa kuangamiza hii familia ilikuja kwa njia ya sacrifice. Ndio naambia Wakristo, siri siku hizi vita ni sacrifice versus sacrifice.
Sacrifices.
Wakitoa dhabihu kukuangamiza, nawe toa dhabihu kudedicate familia yako. Unaona? Hapo ndio Mungu sasa atashuka. Na pia it is vita ni altar versus altar.
Altar.
Wakienda kwa madhabahu za mchawi kuangamiza familia yako, nawe enda kwa madhabahu ya Mungu. Waambie Mungu, nakuja wewe kimbilio letu kutoa dhabihu ulinde familia zetu. Hebu sikia Psalms chapter 50 verse 5.
Psalms chapter 50 verse 5. Gather to me my consecrated ones who made a covenant with me by sacrifice.
Unaona, nikusanyeni watu wangu, na sio wote, ni wale wameweka magano na mimi na dhabihu.
Nasabiyo.
Ndio Mungu anasema edeni mahali nimetia jina langu hapo. Deuteronomy chapter 12 verse 4, verse 5, verse 6, verse 7. Edeni hapo mkakuje kuweka magano na mimi ya kwamba nilinde familia zenyu. Msipoweka magano, zikiangamizwa msiniulize, zikiharibiwa msiniulize. Unaona sasa, kama hii familia ya OCS, baba alienda, mama akaenda, the first born, the second born, walibaki watoto watatu. Yule the second from the last, hawa wamebaki watatu. Mmoja ndiye alijua siri ya kwamba siri vita sio kufuga na kuomba. Pepo zingine haziendi na kufuga na kuomba.
Ehe, kweli.
Pepo zingine lazima ufanye dedication. Hapo ndiye alijua siri ya kudedicate familia yake na wakokole hao watatu. Na yule mama ambaye alikuwa anawaangamiza, huyo ndiye aliangamia mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa ninauliza, kama angejua kitambo, Wakati baba yake alikuwa uhai, mama yake amekuwa uhai, wadedicate familia yao.
Hawangekufa.
Si unaona Mungu amewatetea?
Mungu amewatetea kupitia, kwa sababu alikimbia kwa madhabahu ya suluhisho.
Sasa unakimbia zaidi, iko too late.
Alikimbia mahali ambapo Mungu ameweka jina lake, na hapo ndipo ako. In Deuteronomy chapter 12 verse 4. You must not worship the Lord your God in their way.
Ehe.
Verse 5.
Usiabudu Mungu kwa njia za hapo. Tumepewa tahadhari.
Kwa njia zao.
Sio kila mahali unaenda unatoa dhabihu. Ati hapa jirani nimesikia wakiiba. Si hata badala niende huko Nairobi, si niende tu hapa jirani.
Ehe. Ehe. Niweke tu pale hapa jirani.
Hapa Kisumu yawa, hapa yawa, hapa Kisumu yawa.
Shortcut. Na shortcut ni dangerous. Eh?
Otash, si hapa Kisumu. Hapana. Lazima ulipe gharama.
Ulipe gharama.
Maana unasema usiabudu Mungu. Kwa nini? Sababu shetani ametega mitego nyingi. Ameweka manabii wa uongo.
Kweli.
Wamevaa ngozi la kondoo, wanajifanya ni mapastors.
Na kumbe ni mbwa mwitu ndani.
Kumbe ni mbwa mwi.
Ehe.
Nayo nasema tu hapa karibu yawa. Uende hapo kutoa dhabihu, utajikaraga na mafuta yako mwenyewe.
Mwenyewe.
Unaenda katika mtego kama vile ndege inaingia kwenye mtego.
Mtego.
Umeingia kwenye mtego wa shetani. Mungu anasemaje? Hebu sikia.
Verse 5, but you are to seek the place the Lord your God will choose from among all your tribes to put his name there for his dwelling. To that place you must go. Verse 6, there bring your burnt offerings and sacrifices, your tithes and special gifts, where you have vowed to give, and your free will offerings.
Unasikia? Anasema ya kwamba tafuta mahali nimetia jina langu wapi? Hapo.
Hapo.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba sio kila mahali Mungu ametia jina lake.
Sio kila mahali.
Sio kila mahali ukiona building watu wanaenda hapo nayo nakimbia hapo. Hapana. Mungu anasema kuna mahali miongoni mwa kabila zenyu zote nimetia jina langu hapo.
Zote.
Hapo ndio headquarter yangu na hapo ndio ofisi yangu. Kwa hivyo ukikuja hapo pia ukuje na dhabihu zako kama Esther. Kuja kwa niaba ya familia yako.
Yako.
Unapokuja unatoa dhabihu yako. Hata wewe mtazamaji, msikilizaji, ubali sio kizuizi. Nyosha mkono wa imani, sema Mungu, natoa dhabihu kwa ajili ya familia yetu.
Ni kweli.
Sio lazima ati ukuje kwenye madhabahu.
Ni kweli kabisa.
Hata ukiwa Amerika, ukiwa Germany, useme Mungu, natoa hii sacrifice, naye Mungu anatenda. Si ni kweli?
Na ni kweli, kwa sababu umbali sio kizuizi. Ndipo unapata kwamba wakati unapotaka kutia wakfu, kuna dedication pay bill number ambayo ni 651447, account name JTM. Dedication pay bill number 651447, account name JTM. Na kwa yule ambaye angependa kutumia M-Pesa, our M-Pesa number is 0701036690. Iwapo ungependa kutuma kupitia M-Pesa, our M-Pesa number is 0701036690. Na kwa yule ambaye ako ugaibuni, ako United States, ako nje ya Kenya, unaweza kutuma kupitia World Remit, Wave, Simba Pay, kupitia M-Pesa plus 254 0 plus 254 701 036690. Kwa yule ako mbali, unaweza kutumia kwa Simba Pay, World Remit plus 25470136690. Nakumbuka unapoweka agano na Mungu namna hivyo, unapotuma hiyo sadaka yako, Mungu anaenda kutia agano jipya kwa familia yako na anaenda kutengeneza maagano mapya. Maana katika kitabu cha Jeremiah chapter 31 verse 33 Biblia inasema ya kwamba
Kabla hujaenda huko, ukimalizia hii verse, Deuteronomy chapter 12 verse 6 inasema, edeni hapo mtoe dhabihu zenyu, hapo ndipo wewe na familia yako mtafurahi. Malizia verse 7 kwanza, alafu tuende hapo ili msikilizaji aelewe ya kwamba hautoi dhabihu bure, unatoa sababu ya familia yako ili ikabarikiwe, ikafurahi. Maana kufurahi siku hizi ni gharama. Maana unajaribu kufurahi, unajaribu kutafuta unga, mwingine anaenda na kuroga. Unajaribu kupata bibi, mwingine anaroga familia yako. Unajaribu kusomesha watoto, watoto badala wawe vichwa. Kama ile unasikia deliverance. Mtoto alikuwa number 1 kila wakati. Lakini sababu adui alienda akaroga hiyo familia, mtoto alianza kuwa mkia. Unaona?
Akuwa mkia.
Kwa hivyo unatafuta furaha, kumbe mwingine akuletea huzuni.
Huzuni.
Lakini leo unapoenda kwenye madhabahu, unatoa dhabihu yako. Hebu sikia, hautatoka bure, unatoka na muujiza wako. Deuteronomy chapter 12 anzia verse 5 tena.
But Deuteronomy chapter 12 verse 5, but you are to seek the place the Lord your God Will choose from among all your tribes to put his name there for his dwelling. To that place you must go. Verse 6. There bring your burnt offerings and sacrifices, your tithes and special gifts, what you have vowed to give, and your free will offerings, and the firstborn of your herds and flocks. Verse 7. There, in the presence of the Lord your God, you and your families shall eat and shall rejoice in everything you have put your hand in, because the Lord your God has blessed you.
Unaona? Kwanza tafuta mahali nimetia jina langu wapi? Hapo.
Hapo.
Hapo ndio inafaa uende. Na unapoenda usiende mikono mitupu. Enda na dhabihu yako.
Yako.
Na wewe uko mbali, haiwezekani huwezi fika, labda uko Amerika, uko Qatar. Pia unanyosha mkono wa imani, unaenda kwa imani, unasema Mungu, nanyosha mkono wa imani, natoa dhabihu yangu kwenye hii madhabahu.
Imani.
Mahali umetia jina lako wapi? Hapo. Hata kuna mwingine ambayo ako hapa tu jijini Nairobi, ako hapa Kenya, lakini labda ameambiwa na mzee yake usiende kanisa leo. Pia nawe nyosha mkono wa imani, sema Mungu, naenda kwa imani kwa hiyo madhabahu, natoa dhabihu yangu. Pia ukifanya hivyo, Mungu anasema sasa familia yako kilio. Hebu sikia verse 7 inasema, hapo katika uwepo wa Bwana Mungu wenu, nyinyi pamoja na jamaa zenyu, nyinyi pamoja na familia yenyu.
Zenu.
Kwa hivyo Mungu anataka usimame kama Esther, uokoe familia yenyu. Maana anasema wewe pamoja na familia yako, Mungu anasema nyinyi pamoja na jamii zenyu mtakula na kufurahia kila kitu ambacho mumeguza kwa mikono yenyu, kwa sababu Mungu wenu amewabariki.
Ni kweli.
Kwa hivyo ukitaka baraka kwa familia, sio tu kufanya tu kazi, sio tu kufanya biashara, sio tu kusomesha watoto, lazima ukumbuke kudedicate familia yako kama Ayubu. Ayubu alikuwa amefanya desturi, si ni kweli?
Ni kweli.
Alikuwa amefanya desturi, kila wakati anafanya dedication, na ndio unaona ya kwamba Mungu alizingira Ayubu. Shetani akijaribu kutumwa na wachawi, kuroga familia, kuharibu familia ya Ayubu, hakuwa anampata. Kwa nini? Sababu Mungu alikuwa mwaminifu kwa Ayubu, akamlinda, akamuhifadhi, na zaidi akamuinua, akamtajirisha. Chukua hatua imani leo, udedicate familia yako ili ukainuliwe.
Na Biblia inasema ya kwamba kama vile maandiko inavyosema ya kwamba nileteni watu wangu ambao wametengeneza agano jipya kwa njia ya dhabihu. Yaani mpenzi mtazamaji, Mungu anahitaji tu only one person kwa familia, na ni wewe. Wewe ndio Joshua wa familia yako, wewe ndio David wa familia yako, wewe ndio Job wa familia yako, kwa sababu unaweza pata kwamba mmezaliwa vijana 7, wasichana 3, ama mmezaliwa wote 12, lakini katika hiyo familia hakuna mtu ambaye anajua Yesu Kristo. Lakini by you dedicating your family, utapata kwamba kupitia hiyo dedication sacrifice yako, hiyo sacrifice itakomboa watu wako, watatoka katika maafa. Maana kama wote mtakuwa tu hakuna mtu anajua Yesu Kristo, anajua dedication, hiyo familia itaangamia. Kama vile Pastor Mbugua ametoa mfano hapa, utapata hiyo familia yote imeangamia katika makaburi. Na ndipo unapata kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Jeremiah chapter 31 verse 33 that the time is coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Yani hiyo house of Israel ni familia yako, na siku ni leo. Biblia inasema a day will come, a time is coming. Yani time imefika ni leo, siku imefika ni leo, ambapo tuko katika grand final, na leo ni mega Sunday ambapo tunaenda kutia wakfu ili tuweke protection kwa familia zetu. Mungu aweze kulinda familia zetu. Mungu aweze kuprotect familia zetu kutoka na maangamizi ya magonjwa, maafa, vitu vingi, yani misukosuko, premature deaths, accidents. Yani unapata hiyo familia watoto wanasoma lakini wanashika nambari moja kutoka nyuma. Lakini leo kupitia dedication ya leo, kupitia maagano ambayo unaenda kutengeneza leo, Mungu anasema I will make a new covenant. Yani Mungu anaenda kutengeneza covenant mpya kupitia wewe na kupitia hiyo sadaka ambayo unaenda kutoa. Unapotia sadaka yako kwa madhabahu matakatifu ambapo Mungu mwenyewe ameweka jina lake. Kumbuka madhabahu yote si the same, sababu unaweza kwenda kwa madhabahu ingine lakini haujui misingi ya hiyo madhabahu. Utapata kwamba unaenda pale lakini misingi za pale hiyo madhabahu ingine ni misingi ya maroho za watu waliokufa ama misingi za waganga na wachawi. Kwa hivyo Mungu amepea mtumishi wa Mungu ufunuo.
Katika dhabahu la Jesus Teaching Ministry. Hapo ndipo unakaribishwa, usikuje peke yako. Kuja na jirani, kuja na rafiki, kuja na ndugu yako, maana Mungu anahitaji only one person to save his or her family. Na wakati unapofanya hivyo, kumbuka ya kwamba Mungu ataenda kusikia maombi yako na hiyo sadaka itanena. It will cancel hiyo magana ambayo mganga aliweka kinyume na familia yenu, kwa sababu walichinja na we sasa leo tena na we unachinja. Walienda kwa madhabahu na we sasa ni siku yako leo, wewe unaenda kwa madhabahu. So it is tit for tat. Kwa sababu wazungu walisema tit for tat is a fair game. Wakati hao walienda na we sasa it is your time ukuje. Na unapofanya hivyo utapata kwamba familia yenu kama mlikuwa mnazika watu kila wakati, hamtazika tena. Ikiwa mashamba yenu haikuwa inatoa mazao, utapata as you dedicate to a family, kupitia tu hiyo dedication mashamba zitaanza kuzaana, maana imepokea angelic protection from heaven. Na unapofanya hivyo, hakika jua ya kwamba hiyo familia inaenda kupokea ulinzi ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Pastor Mbugo, uko na lipi la kusema?
Maana unaona kwamba ukisoma katika Hesabu 23 mstari wa 23, Numbers 23 verse 23, wakati Balak na Balaam walienda kuroga familia ya Israeli, familia ya Yakobo, Mungu akashuka akasemaje? Numbers 23 verse 23, ili uelewe ya kwamba maadui sio wale tu wanakuja kushambulia physically, kuna wale wanaenda kisirisiri kwa mchawi kuwashambulia familia yako, na usipochunga na kuambia hiyo uchawi inaangamiza familia wengi.
Verse 23.
Hebu sikia Numbers 23 verse 23 inasemaje?
Numbers 23 verse 23, the Bible says, there is no sorcery against Jacob, no divination against Israel. It will now be sold of Jacob and of Israel. See what God has done.
Sikia, walikuwa wameenda kuroga. Hata ukisoma hapo nyuma walichinja hata dume 7 na kondoo 7 kulaani, kuroga Yakobo, kuroga Israeli. Lakini hata walifanya hiyo yote, Mungu alishuka kutoka mbinguni purposely kuokoa Israeli. Akasema hakuna uchawi dhidi ya Yakobo, hakuna uaguzi dhidi ya Israeli. Na sasa itasemwa kuhusu Yakobo na Israeli, tazama yale Mungu ametenda. Unaona?
Yeah.
Kwa hivyo inamaanishaje? Mungu ni mwaminifu kwa wale ambao ni waaminifu.
Mwaminifu.
Ndio anasema vizuri sana, nitaheshimu wale wanao niheshimu, wale wanao nidharau nitakubali wadharauliwe, nitakubali waangamizwe.
Ni heshimu.
Kwa hivyo ndio unaona kwamba Yakobo, familia ya Yakobo, ingawa hawajui kuna mchawi anawaroga somewhere, hawajui kuna Balak na Balaam wanatoa sacrifice kwa laani, lakini Mungu aliwatetea. Unaona, hata wewe Mungu atakutetea kisirisiri. Wakienda uchawi Mombasa, wakienda Pemba kukuroga, Mungu ataenda huko na atawaambia no, touch not my anointed one, do my prophet no harm.
No harm.
Sababu nini? Umeweka maagano na Mungu. Mungu halidi bure. Ni kwa wale ambao wameweka maagano na ye. Si unasikia Psalms chapter 50 verse 5, Mungu anasema only those who make a covenant with me by sacrifice.
Yeah. Sacrifice.
Ndio leo tunaweka maagano kwa ajili ya familia zetu, tunaweka dedication of families. Kwa hivyo jiandae leo, wewe naye kuja kanisani leo, kuja na dhabihu ya kukabidhi familia yako kwa Mwenyezi Mungu. Na tumesema familia ni aina mbili. Kuna familia ambaye wewe mume uko na mke, uko na watoto, hiyo ni familia nuclear family. Na pia kuna familia ambayo ulitoka ya mama yako na baba yako. Pia dedicate hiyo familia ili Mungu akailinde.
Akailinde.
Sikia Numbers 23:24 inasema taifa la Israeli linainuka kama simba jike, linajiinua kama simba ambaye hatulii mpaka amalize kurarua mawindo yake na kunywa damu ya mawindo yake. Inamaanishaje? Familia yako itainuliwa, waroge wasiroge.
Yes.
Mtaenda ng'ambo, mtajenga manyumba za ghorofa, mtanunua mashamba, mtatajirika, mtakuwa mabilionea. Hata wakijaribu kuwaroga haitawaguza. Unaona? Hata wakijaribu kuwaroga haitafanya nini? Haitawaguza. Sababu nini? Umeweka maagano na Mungu. Chukua hatua ya imani sahihi. Jinyime ili usidharauliwe na Mungu. Maana hakuna kitu hatari Pastor Evelyn kama kudharauliwa na Mungu.
Yes. Ni hatari sana.
Maana Mungu akikudharau anaangalia ukiteseka, anasema hebu angalia kale, hebu kaenda kurogwa, hebu kaenda kurogwa, hebu ona kameenda kurogwa, wacha kaishe.
Kumaanisha utaomba lakini hiyo maombi hata anaangalia tu. Ehe.
Shauri yake, wacha kaishe. Si hata mimi kama nidharau.
Mungu anakaa kando.
Hebu sikia Hosea chapter 4 verse 6.
Ili ujue kwamba Mungu anaweza jiweka kando, aseme wacha nione akiteseka. Hata nishangaa kwa maandiko ingine inasema hata Mungu atawachekelea.
Mhm.
Anasema ona kale vile kanateseka. Sikalikataa kudedicate familia yake. Wacha katese. Unaona? Maana Mungu ni wa haki. Anasema nikaribieni mimi nami nitafanya nini? Nitawakaribia. Kwa hivyo karibisha familia yako kwa Mwenyezi Mungu kupitia dedication. Leo usikose kudedicate familia yako.
Mhm.
Hebu usikose, hebu sikia hatari ile iko.
Mhm.
Maana hakuna kitu hatari kama Mungu akiangalia ukiteseka.
Mhm. Ni kweli.
Hebu sikia.
Hosea chapter 4 verse 6. My people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Because you have ignored my law of your God. Because you have ignored the law of your God, I will also ignore your children. Mm-hmm.
Unasikia?
Mm.
Mungu anasema watu wangu. Kwa hivyo Mungu anaongea kuhusu watu wani? Wa Kristo.
Wake. Mm-hmm.
Watu wangu wa Kristo wanaagamizwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo Wakristo wanaagamizwa na uchawi. Hata kama umeokoka, unaenda mbinguni perpendicular, hatukatai.
Mm-hmm.
Maana wokovu ni lakini wanaagamizwa. Ukienda hospitali unakuta kuna John huko, kuna Matthew, Kuna mwingine unasikia anaitwa Joseph.
Mm-hmm.
Mwingine anaitwa sijui Rosemary, amejitia kitanzi.
Mm-hmm.
Si ni kuangamizwa, wanaagamizwa.
Mm-hmm.
Mwingine amepata accident, familia mzima inakufa.
Mm-hmm. Ni kweli.
Si ni kuangamizwa?
Ni kuangamizwa kwa sababu walipuuza Mungu.
Kwa nini wameangamizwa? Hebu sikia, kwa nini wameangamizwa?
Walipuuza.
Sababu wamekosa maarifa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
King James Version inasema vizuri sana. Wanaangamizwa sababu ya ignorance.
Mm-hmm.
Mtu anapuuza anasema, oh, mimi sita dedicate. Ah, shauri yako.
Na unajua Pastor Mbugua, watu wanafanya namna hivyo. Kuna watu wako JTM lakini wanafanya hivyo. Mtumishi wa Mungu Apostle Peter Manyuru anasema dedicate your family. Lakini sasa mtu anasema leo sina. Nilikuwa nayo lakini nikafanyia shopping jana, sasa imeisha, sasa leo hata Mungu anajua sina. Naona hivyo ndio wanasema. Sasa ameignore. Mtumishi wa Mungu anasema dedicate your family. Lakini yeye kimoyomoyo anajiambia jana sasa singelala njaa ati sababu naenda kudedicate. Hata Mungu anajua. Ni kweli Mungu anajua, lakini Biblia inasema ya kwamba you have ignored. Umeignore Mungu na hivyo ndivyo yeye atakuignore.
Nilisikia mwingine anaulizwa sijui afanye hii, akasema sina. Akiulizwa anafanya hivi sina.
Sina. Sina.
Mpaka akaulizwa kwani umekuwa John Cena? Imekuwa kila wakati ni na yule unasema sina, unagundua kwamba ameenda akanuia girlfriend yake kuku.
Na katika mambo ya kiroho Pastor Mbugua, Ni kweli
Unaona? Ameenda akapelekea sijui mtu mwingine outing.
Mm-hmm.
Lakini kudedicate familia yake anasema hao ndio Mungu anasema sababu umeniignore.
Hana. Mm-hmm.
Sikia, kwa sababu wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Mm-hmm.
Kwa hivyo Mungu anajitenga na familia ya wale ambao wameasi. Nimekukataa wewe usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeacha kuijali sheria ya Mungu wako, nami pia sitawajali watoto wako.
Mm-hmm.
Unaona?
Ni kweli.
Sitawajali wakirogwa shauri yake.
Hata wajali shauri yao.
Mimi Mungu anaangalia tunasema bwana kale kamerogwa.
Mm-hmm.
Shauri yake tu.
Mm-hmm.
Acha kagojeke.
No.
Kamerogwa na HIV, kamerogwa na kansa, ndio yako kamepata sukari, ndio yako kamepata ajali, wacha kakufe. Imagine.
Na unapata mtu anakufa kwa sababu because of ignorance.
Anakufa tu.
Ameignore mtumishi wa Mungu wakati anaposema dedicate. Na ndipo unapata kwamba wakati unasikiliza sauti ya prophet, Biblia inasema ya kwamba honor your prophet and you receive prophetic gifting. Unaposikiza mtumishi wa Mungu anaposema ya kwamba dedicate, tia wakfu, hata kama uko mbali, uko Nairobi na vitongoji vyake, uko huko ughaibuni, wakati wanaposema kwamba tia wakfu, kuna nambari ya dedication paybill number ambayo ni 651447, account name JTM. Unapotia wakfu kupitia hiyo paybill dedication number, hata kama uko mbali, jua ya kwamba madhabahu ya Jesus Teaching Ministry yako na masikio na yanasikia na yatakutendea kupitia dedication paybill number 651447, account name JTM. Na iwapo ungependa kutumia your M-Pesa kupitia simu yako, kupitia M-Pesa number, our M-Pesa number is 0701036690. Kwa yule ambaye anatuma na M-Pesa, our M-Pesa number is 0701036690. Na kwa vile umbali sio kizuizi, unaweza kuwa uko ng'ambo, uko mbali, uko Norway, uko Seychelles, usihofu useme ya kwamba sasa sitafika. Give via World Remit, Wave Simba Way kupitia M-Pesa plus 254 701 036690. Kwa yule ambaye ako mbali, uko international, give via World Remit, Wave, Simba Pay kupitia +254 701 036690. Na kupitia hiyo dedication, kupitia hiyo M-Pesa yako namba, utapata kwamba malaika watatoka katika madhabahu ya Jesus Teaching Ministry, wanaenda moja kwa moja kwa hiyo familia yako, wanapatia familia yako protection, wanailinda kutokana na magonjwa, wanailinda kutokana na vifo. Kama mlikuwa mnazika kila wakati, kama umaskini umefunika tu familia, kupitia hiyo dedication pay bill number na hiyo M-Pesa, mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba utabarikiwa na familia yako itakuwa protected kutoka mbinguni kwa jina la Yesu Kristo.
Unajua ukisema ati malaika watashuka, kuna wengine hawaelewi ati malaika atakujaje.
Ehe.
Wacha nikuambie, Mungu anaoperate na malaika.
Ehe, waeleze Pastor Mbugua.
Ukiona wakati kama kwa mfano, wakati Balak alienda kuroga Waisraeli wakiwa na Balaam, nani alienda huko?
Yeah.
Ni malaika alienda.
Malaika, yeah.
Numbers 22 verse 21. Ni vizuri tusome ili msikilizaji aelewe ya kwamba our God is faithful to them that are faithful. Kwa hivyo malaika ataenda. Hata kama kuna mchawi anakuroga saa hizi Pemba, malaika ataenda huko saa hii saa hii.
Ni kweli.
Instant miracle. Na huko malaika atawavuruga wote. Atakisha kwamba hao maadui wameangamia, magano wamekuwekea, imarudia wenyewe. Numbers 22 verse 21 inasema Balaam akaamuka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Lakini Mungu akakasirika sana alipokwenda naye. Naye malaika wa Bwana akasimama barabarani kumpinga. Unasikia? Malaika akasimama kupiga nani? Balaam.
Balaam.
Asiende kuroga Waisraeli.
Ni kweli.
Unaona? Hata wewe leo saa hii, dedicate saa hii saa hii, malaika ataenda mahali umefugiwa hata kwa hizo manyungu. Unajua kuna dada mmoja alikuwa anasikiliza ibada kama hii akiwa kwa nyumba yake.
Yeah.
Alikuwa na shida nyingi, hapati ndoa, hapati kazi, shida, umasikini inamkura. Lakini alipojua kumbe hii shida yote napitia si Mungu alituma, ni adui anasababisha somewhere. Akadedicate, kaambia Mungu, na dedicate familia yangu, okoa familia yangu na uniokoe. Alisimama kama Esther alipodedicate familia akiwa kwa nyumba tu, kudedicate tu hivi, within 1 hour alikuwa ametumia SMS.
Yes. Unaona?
Anatumia na jirani. Maana aliona hii namba akajua ni ya jirani. Si anajua huyu ni wa jiko na ni jirani yangu.
Ehe. Ehe.
Amesema, mjinga wewe, umeua vitu zangu. Kwa nini huku kuja tuelewane? Maana kumbe jirani wa jiko, jirani wa Mboi alikuwa ameweka nyungu, akachukua nguo za huyu mwanamke akaziweka kwa nyungu.
Waelewane ndio vitu zisikufe. Ehe. Ehe.
Zimelaliwa na nyoka.
Na nyoka.
Ndio naona dada maisha yake haisongi. Maana imelaliwa na nyoka.
Aki na nyoka.
Kumbe sasa ile alidedicate.
Ehe.
Maandiko yanasema malaika wa Bwana akatumwa.
Ni kweli.
Kwa hivyo wakati alidedicate, malaika kutoka madhabahu wakaenda na fujo kwa huyo jirani, wakaua nyoka pap, ikakufa.
Ehe. Ehe. Pap, wakapasua huo mtungi.
Jirani akajua kimeumana.
Kimeumana.
Vile miungu yangu imekufa, hata mimi naenda loe.
Luwere.
Ndio namwambia mjinga wewe, umeua vitu zangu.
Ehe. Ehe.
Kwani huku niita tuelewane? Sasa alianza kuiba Loere, maana after 1 week yeye na nyoka yake walikuwa wameenda Loere.
Ndipo ehe. Walikuwa wameenda Luwere ni kwa sababu gani? Kazi ya malaika. Kazi ya yani malaika ambapo walikuwa dispatched kutoka katika madhabahu ya Jesus Teaching Ministry. Na life ni spiritual.
Hata wewe tuma malaika, tuma dedication yako, Mungu atuma malaika.
Malaika ni kweli kabisa. Na Pastor Mbugua, siku ya leo ni mega Sunday, ni great Sunday, na ambapo mtumishi wa Mungu alitangaza ya kwamba watu wana JTM wakuja na prophetic tools. Mtumishi wa Mungu ametupatia mantle. Ametupatia mantle.
Wewe uko na yako?
Niko na yangu ndio hii.
Na mimi niko na yangu hapa.
Kumbuka ile testimony ambayo dada alitoa ya kwamba walichukua mantle wakawekelea kwa kaburi. Na kupitia hiyo mantle adui akakuja akiwa uchi. Akaanza kulia, akasema ya kwamba mmeua vitu zangu, mmeua mtu wangu. Na wakati alienda hata hakuingia kwa gate kwa nyumba yake.
Alienda kawekelea tu kaburi.
Yani waliweka tu kwa kaburi hivi, sababu walijua hii kaburi haikukuja hapa bure.
Kuweka tu kwa kaburi hivi tu.
Kuna mtu alicheza, alienda na sadaka kwa madhabahu ya kuzimu. Na sisi kwa sababu tuko na prophetic mantle, wacha tuchukue hii mantle tuwekelee kwa kaburi. Na wakawekelea kwa kaburi. Nao wakaambia Mungu Apostle Peter Manyuru, Mungu Apostle Peter Manyuru, wewe tenda kazi yako. Sister alisema ya kwamba kupitia hiyo mantle wakati ilikuwa hapo kwa kaburi, kitu cha kwanza chenye kilipatikana pale ni nyoka ilipatikana kwa hiyo kaburi imekufa. Imeenda Luwere.
Malaika aliingia mpaka ndani, akatoa hiyo nyoka.
Malaika aliingia akatoa hiyo nyoka. Chenye kilifuata sasa kupitia mantle, Mwenye nyoka alikuja akiwa juu ako na nguo lakini chini hana nguo. Yaani unaona malaika walimchanganya.
Amechanganyikiwa. Maandiko inasema ni Mungu anatia wachawi wazimu.
Yaani wazimu. Sasa Mungu, Apostle Peter Manyuru alisema hapana, enough is enough. Watu wangu hao wameangamia kwa muda mrefu kama hawana maarifa, na now that wamepata maarifa, wako na prophetic mantle. Sasa nitawapigania, nitaachilia protection kwa familia yao. Huyo mama wakati alitoka akienda kwake, hakuingia kwa gate, alianguka pale pale na akaenda Luwere. Kwa hivyo.